Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Mkutano maalum wa kilele wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaolenga kuzifufua juhudi za kuundwa mataifa mawili kuendelea leo. Kongo imesema mkataba wa amani uliosainiwa kati yake na Rwanda haujasitisha mapigano mashariki mwa Kongo. Na Marekani imethibitisha kuwa italinda eneo la jumuiya ya kujihami NATO dhidi ya ukiukaji wa usalama wa anga wa nchi wanachama wa NATO barani Ulaya unaofanywa na Urusi. Habari kamili. New York. Viongozi wa ulimwengu wamekusanyika mjini New York, Marekani kuhudhuria mkutano maalum wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaolenga kuzifufua juhudi za kuundwa kwa mataifa mawili. Akizungumza jana mwanzoni mwa mkutano huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake italitambua rasmi taifa huru la Palestina. Macron amesema lazima wafungue njia kwa ajili ya amani na kuhakikisha kuna uwezekano wa suluhisho la mataifa mawili ambapo Israel na Palestina zitaishi pamoja kwa amani na usalama. Waziri wa mambo ya nje wa Saudia Faisal bin Farhan Al Saud ameupongeza uamuzi huo wa Rais Macron akisema ni wa kihistoria na kuzitaka nchi nyingine kuchukua hatua kama hiyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema taifa huru la Palestina ni haki na siyo zawadi. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Annalena Baerbock ametoa wito wa kuanzishwa kwa taifa huru na lenye uwezo la Palestina. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema mkataba wa amani uliosainiwa mwezi Juni kati ya nchi yake na Rwanda na kusimamiwa na Marekani haujasitisha mapigano mashariki mwa Kongo. Akizungumza jana na waandishi habari mjini New York, Tshisekedi amesema anamshukuru Rais Donald Trump kwa kujaribu kumaliza mzozo huo. Amesema licha ya kuunga mkono upatanishi wa Marekani haimaanishi kuwa watauza rasilimali zao za madini. Utawala wa Trump umesema una nia ya kumaliza mapigano ambayo yamewaua maelfu ya watu mwaka huu na kuvutia mabilioni ya dola kwa wawekezaji wa mataifa ya magharibi kuwekeza katika eneo lenye utajiri wa madini ya tantalum, dhahabu, cobalt, shaba na lithium. Muda wa mwisho wa kutekeleza sehemu ya mpango huo wa Marekani ni mwezi huu. Wakati huo huo, spika wa bunge la Kongo Vital Kamerhe ametangaza kujiuzulu wadhifa wake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Washington. Marekani imethibitisha kuwa italinda eneo la jumuiya ya kujihami ya NATO dhidi ya ukiukaji wa mara kwa mara unaofanywa na Urusi wa usalama wa anga wa nchi wanachama wa NATO barani Ulaya. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz ameuambia mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la umoja huo mjini New York kwamba Marekani inasimama na washirika wake wa NATO katika kukabiliana na ukiukaji huo wa anga. Waltz amesema Urusi inapaswa kuacha mara moja tabia yake hiyo hatari, kwani inasababisha kitisho kwa usalama wa Ulaya. Siku ya Ijumaa, Estonia iliripoti kwamba ndege tatu za kivita za Urusi ziliingia katika anga yake kwa dakika 12. Aidha, droni kadhaa za Urusi ziliingia katika anga ya Poland wiki moja kabla, wakati wa shambulizi la anga la Urusi nchini Ukraine. Abidjan. Nchi za Afrika Magharibi zinazoongozwa na jeshi la Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC na kuiita mahakama hiyo kama chombo cha ukandamizaji wa ukoloni mamboleo mikononi mwa mabeberu. Viongozi wa kijeshi wa nchi hizo tatu waliounda muungano wa nchi za Sahel wamesema mahakama hiyo imejidhihirisha kuwa haina uwezo wa kushughulikia uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa mauaji ya kimbari. Nchi hizo pia zimesema zinataka kuanzisha taratibu za asili za kuimarisha amani na haki. Dhamira ya mahakama hiyo yenye makao yake makuu mjini The Hague, Uholanzi, iliyoanzishwa mwaka 2002 ni kuwashitaki watuhumiwa wa uhalifu mkubwa zaidi kama vile uhalifu wa kivita, wakati ambapo nchi zinakosa nia ama uwezo wa kufanya hivyo zenyewe. Tehran. Iran na mataifa yenye nguvu ya Ulaya yanatarajiwa kufanya mazungumzo muhimu ili kuepusha nchi hiyo kuwekewa vikwazo. Duru zinaeleza kuwa mawaziri wa mambo ya nje wa Iran, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas watakutana leo pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kujadiliana kuhusu mzozo wa malengo ya nyuklia ya Iran huku kukiwa na vitisho vya kuwekewa vikwazo.
Nchi hizo tatu zinazojulikana kama E3 zilianzisha mchakato wa siku 30 mnamo Agosti 28 wa kurudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa zikishutumu Iran kwa kushindwa kutii makubaliano ya mwaka 2015 kati yake na mataifa yenye nguvu duniani yaliyolenga kuizuia kutengeneza silaha za nyuklia. Septemba 9, shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti atomiki lilifikia makubaliano ya kukagua tena vinu vya nyuklia. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka Bonn.
Asante sana Grace Kabogo. Wakati ambapo naenda kwenye ripoti za waandishi wa habari ambapo nahodha ni Sudi Mnette.
Viongozi wa ulimwengu wameanza rasmi kutoa hotuba zao katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Taifa pekee la Kiislamu lenye silaha za nyuklia duniani Pakistan, na taifa linaloongoza kwa uzalishaji wa mafuta Saudi Arabia zimeingia katika makubaliano ya ulinzi. Na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania unafanyika huku wanawake wakijitokeza kwa wingi katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Viongozi wa ulimwengu wameanza rasmi mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaotoa nafasi ya hotuba ya viongozi wa mataifa. Mkutano huo utaendelea hadi Septemba 29. Ikumbuke tu mkutano huo wa 80 ulianza rasmi tarehe 9 Septemba 2025. Hatua hiyo ilikuwa ya ufunguzi wa mkutano wa mwaka ambao hujumuisha mikutano ya kawaida na ya ngazi ya juu. Grace Kabogo na taarifa ya yale yaliyojitokeza na yanayotarajiwa kujitokeza.
Akizungumza jana mwanzoni mwa mkutano wa viongozi wa ulimwengu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaolenga kuzifufua juhudi za kuundwa kwa mataifa mawili ya Israel na Palestina, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake italitambua rasmi taifa huru la Palestina. Tangazo hilo lilipokelewa kwa shangwe kutoka kwa zaidi ya viongozi 140 wanaohudhuria mkutano huo unaofanyika mjini New York, Marekani. Macron amesema lazima wafungue njia kwa ajili ya amani na kufanya kila lililo ndani ya uwezo wao ili kusababisha uwezekano wa suluhisho la mataifa mawili ambapo Israel na Palestina zitaishi pamoja kwa amani na usalama. Amesisitiza kuwa umefika wakati sasa wa kuwakomboa mateka 48 wanaoshikiliwa na Hamas. Muda wa kumaliza vita umefika, mashambulizi dhidi ya Gaza, mauaji na kuzuia watu kuyakimbia makazi yao. Saudi Arabia amepongeza uamuzi wa Rais Macron wa kulitambua dola la Palestina ikisema ni wa kihistoria. Akizungumza katika mkutano huo ulioitishwa na Ufaransa na Saudi Arabia, waziri wa mambo ya nje wa Saudia Faisal bin Farhan Al Saud ameyataka mataifa mengine kuchukua hatua kama hiyo. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema taifa huru la Palestina ni haki na sio zawadi. Katika hotuba yake, Guterres ameonya kuwa hali ya ukanda wa Gaza haiwezi kuvumilika na inazidi kuzorota kila saa, hivyo kuna haja ya kuchukua hatua za haraka. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Annalena Baerbock ametoa wito wa kuanzishwa kwa taifa huru na lenye uwezo la Palestina. Amesema taifa kama hilo linapaswa kuishi pamoja na taifa la Israel kwa amani na usalama na mipaka inayotambulika na ushirikiano kamili wa kikanda. Baerbock alizungumzia pia mizozo ya kimataifa ikiwemo njaa katika ukanda wa Gaza ulioharibiwa kwa mashambulizi, vita vya Ukraine, unyanyasaji wa kingono nchini Sudan, ghasia za magenge ya uhalifu Haiti na matamshi ya chuki yasiyozuiliwa mitandaoni. Serikali ya Israel inapinga hatua ya Palestina kutambuliwa kama dola huru, ikisema kufanya hivyo ni kuipa zawadi Hamas. Aidha, rais wa Marekani Donald Trump anaamini kuwa hatua ya mataifa ya magharibi kulitambua taifa la Palestina kunamaanisha kulizawadia vilivyo kundi la wanamgambo wa Hamas kutokana na shambulizi lake dhidi ya Israel. Kulingana na Israel, hatua kama hizo zitadhoofisha matarajio ya vita hivyo kumalizika kwa amani. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ametoa wito wa kufanyika mazungumzo na Israel ili kumaliza umwagaji damu na kuleta amani. Akihutubia mkutano huo maalum wa kilele kwa njia ya video baada ya Marekani kumnyima viza ya kuhudhuria, Abbas amelaani mauaji ya raia, uvamizi unaofanywa na Israel pamoja na mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka 2023. Viongozi wengine waliozungumza katika mkutano huo hapo jana ni Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney. Trump atahutubia mkutano huo leo Jumanne, huku akitarajiwa kuzungumzia mada hiyo yenye utata.
Asante sana Grace Kabogo. Wakati miungano ya mataifa washirika ulimwenguni ikichukua mwelekeo mwingine, taifa pekee la Kiislamu lenye silaha za nyuklia duniani Pakistan na taifa linaloongoza kwa uzalishaji wa mafuta Saudi Arabia zimeingia kwenye mkataba wa ulinzi ambao kila nchi itakuwa na wajibu wa kumtetea mwenzake pale atakaposhambuliwa. Lakini je, makubaliano hayo yanamaanisha nini kwenye siasa za kikanda na kilimwengu? Uchambuzi wa mwandishi wetu Haron Jenjwa unasomwa studioni na Mohamed Khelef.
Mwanamfalme Muhammad bin Salman wa Saudi Arabia na Waziri Mkuu Shehbaz Sharif wa Pakistan ndio waliosaini mkataba huo katika sherehe iliyohudhuriwa pia na mkuu wa majeshi wa Pakistan Asim Munir mjini Riyadh Jumatano iliyopita. Kwa mujibu wa matamko yaliyotolewa na wizara ya mambo ya nje ya Pakistan na shirika rasmi la habari la Saudi Arabia, makubaliano haya yanakusudia kukuza uwezo kwenye ushirikiano wa ulinzi baina ya nchi hizo mbili na kuimarisha hatua za pamoja dhidi ya uchokozi wowote. Japokuwa ni machache sana yanayohusu mkataba huo yaliyowekwa wazi hadi sasa, waziri wa ulinzi wa Pakistan Khawaja Muhammad alisema siku moja tu baada ya kutoa saini kwake kwamba programu ya nyuklia ya nchi yake itakuwa tayari kutumiliwa na Saudi Arabia endapo itahitajika chini ya makubaliano hayo. Ushirikiano wa mataifa haya mawili una mizizi ya kidini, maslahi ya kimkakati na utegemeano wa kiuchumi. Kwa upande mmoja, Pakistan ni taifa pekee lenye Waislamu wengi ambao lina nguvu za nyuklia ulimwenguni, na kwa upande mwingine Saudi Arabia ni taifa lilichukulia kama kiongozi wa Waislamu ulimwenguni, lakini lenye maslahi yake ya kiuchumi kwa Pakistan. Na kwa pamoja zote mbili, yani Pakistan na Saudi Arabia, ni washirika wakubwa wa Marekani kwenye maeneo yao. Kwa sasa kuna takriban wanajeshi 1500 mpaka 2000 wa Pakistani ndani ya ardhi ya Saudi Arabia, ambako wanatoa msaada wa kiufundi na mafunzo kwa jeshi la Saudia. Nayo Saudi Arabia imetoa mabilioni ya dola kwa njia ya msaada kwa Pakistan, taifa lenye uhaba mkubwa kabisa wa fedha za kigeni. Mtaalamu wa masuala ya ulinzi mwenye makazi yake London, Uingereza, Ghafar Hussein ameiambia DW kwamba kwa Saudi Arabia mkataba huu ni swala kuonyesha ufahari wa kuwa na ushirikiano wa taifa yenye nguvu za nyuklia, na kwa Pakistani ni heshima ya kuonekana kuwa na nafasi kwenye jukwaa la kikanda, mambo ambayo zote nchi mbili zimekuwa zikiyapigania. Kwa upande mwingine, muda uliotiwa saini mkataba huu nao pia una nafasi yake. Ilikuwa ni siku chache tu baada ya Israeli kuishambulia Qatar, mshirika mkubwa wa Marekani, kwa madai ya kuwalenga viongozi wa Hamas. Mashambulizi hayo yalichukuliwa na washirika wa Marekani kwenye Ghuba kuwa ni ishara ya kuwa hayako salama tena na wala hayawezi kulindwa na Pentagon, madhali tu mshambuliaji ni Israel, na kwamba lazima sasa yawe na mshirika mbadala ambaye katika mfano huu amekuwa ni Pakistan.
Ni sauti yake Mohamed Khelef. Hivi karibuni huko Marekani, makumi ya maelfu ya watu walihudhuria ibada ya kumbukumbu ya mwanaharakati wa kihafidhina aliyeuawa Charlie Kirk. Katika hotuba iliyojawa na hisia kali, mjane wake Erika alimsamehe mwanaume mwenye umri wa miaka 22 aliyeshtakiwa kwa kumuua mumewe. Lakini kifo cha Charlie Kirk kimeibua mambo mengi ndani ya Marekani, ikiwemo mpasuko mkubwa wa kiitikadi. Suleiman Mwiru amezungumza na Mubelwa Bandio, mwandishi wa habari na mchambuzi aliyetaka kujua mtazamo wake juu ya tofauti hizi zinazojitokeza miongoni mwa Wamarekani baada ya kifo cha mwanaharakati huyo.
So Charlie Kirk kwanza sasa hivi anakuja kutambulika na wengi wanaweza kumfahamu sasa kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni kama ilivyo kwa Donald Trump, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa divisive, yani alikuwa kauli zake ziligawa sana nchi, unajua, kulingana na kile alichokuwa akiamini, lakini na kile ambacho alikuwa anawaaminisha watu kuliko wanavyoamini. Watu walikuwa wanafikiri kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapigania haki ya mazungumzo, lakini wakati huo wale ambao walikuwa wakipingana naye katika hoja, alikuwa akisema kwamba wafukuzwe ndani ya nchi. Na bahati mbaya sana ni kwamba namna alivyoondoka ndio imeleta shida zaidi. Mwaka jana aliandika kwenye mtandao wa X akisema kwamba hakuna kauli za chuki, kuna kauli mbaya, kuna kauli za ovyo, kauli za kishetani, lakini zote zinalindwa na marekebisho ya kwanza ya katiba. Lakini alikuwa anazingatia sana suala zima la matumizi ya bunduki, na bahati mbaya akauawa baada ya kuwa ametetea sera yake hiyo. Kwa hiyo hii imesababisha watu wengi sasa ambao wanamtetea kulingana na sehemu yake ya imani wazidi kusema kwamba hakuwa akipinga kauli, licha ya kwamba mtandao siku hizi kila kitu kiko pale. Kwa hiyo imetokea mgawanyiko mkubwa sana wa wale ambao wanaamini kwamba wapo wengi ambao asilimia kubwa watu hawakubaliani na namna alivyokufa, lakini hawataki kumfanya aonekane alikuwa mtakatifu na hakuwa na kauli za kigawanishi, ili hali zipo na tunaendelea kuzisoma na kuzisikiliza.
Kwanza wapo wanaosema kwamba Rais Trump wa Marekani anapaswa yeye kuwa kiungo muhimu katika kuunganisha watu wa Marekani wenye itikadi kali kama hizo wanavyozungumzia, lakini kwa jinsi inavyoonekana ni kama yeye ndio anachochea zaidi tofauti hizo. Una maoni gani kwenye swala kama hilo?
Mara zote ambazo tumezungumza kuhusiana na Rais Trump, kama kuna kitu amefanya ni kuleta kuwalazimisha watu kujua elimu ya uraia nchini Marekani. Trump hajawahi kuwa kiunganishi kwa namna yoyote ile. Trump kuna sehemu ambayo aligundua kuna watu tangu mwaka 2015 wakati anaingia kwenye hizi mbio, alikwenda kugusa jamii ambayo ilikuwa inahisi kwamba imeachwa na wanasiasa wa kawaida. Hajawahi kuwa katikati pale. Trump amekuwa ni mtu ambaye kwa kauli zake amekuwa akichochea kile kitu ambacho kinaitwa base, watu ambao wanamuunga mkono mara zote, na baadhi ya watu wakaanza kujihisi wao ni daraja la kwanza na watu wenye haki zaidi nchini Marekani. Na ndio maana unaweza ukaona kauli ambazo tunazipata hata sisi kazini, hata kwa mtu ambaye unamuongoza, unaona kabisa kwamba anajaribu kukueleza kitu asichotaka kukitamka, lakini amekuwa mgawanyishi mkubwa, na hii haishangazi kwa sababu huyo ndiye aliyepo hivi sasa.
Kwa majibu kama hayo unayosema kuhusiana na Trump na sakata zima hili la Charlie, hii inaashiria nini? Mwelekeo wake ni upi sasa kwa matukio kama haya?
Wizara ya ulinzi nchini Marekani ilisema kwamba maafisa wote, yoyote yule ambaye atasema chochote kibaya kuhusiana na Charlie Kirk anaweza akapata shida. Kwa unaweza ukaona kwamba sasa hivi hatuko katika nchi ambayo katiba inakuwa ni sehemu kubwa, bali ni kile ambacho kinatokea katika muhimili mkuu wa serikali, muhimili mmojawapo wa serikali. Kwa bahati mbaya sana tunarudi pale ulipozungumzia kwamba Trump alitakiwa awe kiunganishi, lakini kwa sababu yeye si kiunganishi na anaonekana kuongoza mihimili mingine iliyosalia, ndipo ambapo tunapata shida. Ndio maana ungeona kwamba hata juma hili kulikuwa kuna karibu ugomvi ndani ya bunge wanapotaka kulazimisha watu wamwenzi Charlie Kirk, wakati kuna watu wanaosema kwamba hatuwezi kumwenzi mtu ambaye alikuwa analeta ugawanyishi katika nchi ambayo tunajaribu kuiunganisha.
Kwa hiyo ni sawa kusema kwamba uhuru wa kujieleza nchini Marekani upo katika hali mbaya kimsingi.
Uhuru wa kueleza nchini Marekani upo katika katiba. Serikali iliyopo Marekani haionekani kufuatilia zaidi swala zima la katiba. Kwa hiyo ukizungumzia hilo nitasema haupo, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wameambiwa kwamba wanaweza wakaondolewa ndani ya nchi kwa sababu tu wametumia haki yao.
Ni Mubelwa Bandio alipozungumza na Suleiman Mwiru. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania unafanyika huku wanawake wakijitokeza kwa wingi katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi na vyama vikiwateua wanawake kuwa wagombea wenza katika nafasi za urais. Je, ipi sababu ya ongezeko la kundi hili katika nafasi za uongozi? Je, wanawake viongozi wa siasa wanaaminiwa kama waleta mabadiliko ya kweli? Majibu hayo yote tunayapata kwenye ripoti iliyoandaliwa na Florence Majani.
Mbio za uchaguzi mkuu nchini Tanzania zinaendelea huku vyama vya siasa vikiwateua wanawake kuwa wagombea wa urais. Chama kinachotawala cha CCM kimemchagua Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa chama hicho, wakati UDP wakimchagua Saumu Rashidi na UMD wakimchagua Mwajuma Mirambo kuipeperusha bendera ya chama hicho kwa nafasi ya urais. Vyama vya upinzani navyo vimewateua wanawake kama wagombea wenza wa urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Vyama hivyo ni pamoja na NCCR Mageuzi waliomchagua Evelyn Wilbard Munisi, wakati CUF wakimchagua Husna Mohamed Abdallah, chama cha Makini wao wakimteua Aziza Haji Selemani, TLP wamemchagua Amana Suleimani Mzee, NLD wakimteua Chausiku Katibu Mohamed na SAU wakimchagua Zakia Musa Debwa, wakati Chauma wakimteua Devota Minja kuipeperusha bendera ya chama hicho kama mgombea mwenza wa uraisi katika uchaguzi mkuu. Inaelezwa kuwa haya ni matokeo ya mapinduzi ya kisera na kisheria yaliyofanyika nchini katika kumwezesha mwanamke kushika nafasi za uongozi na za kisiasa. Wigo wa ushiriki wa wanawake katika uongozi umetanuka zaidi kwa chama tawala cha CCM katika taifa hili la Afrika ya Mashariki. Takwimu kutoka chama hicho zinaonyesha kuwa wanawake 231 walijitokeza kuchukua fomu za ubunge kupitia chama cha CCM na kati yao walioshinda na kupitishwa na chama hicho ni wanawake 25. Ingawa imekuwa ngumu kupata takwimu za vyama vingine, hata hivyo mwamko huu unaonyesha namna wanawake walivyojitoa kimasomaso katika uchaguzi huo. DW imezungumza na mkurugenzi wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA, Dr. Rose Reuben kutaka kujua je, ongezeko hili litachagiza kusimamiwa kwa sera na sheria zinazomlinda mwanamke na mtoto wa kike.
Huu mwongezeko wa wanawake ambao wameingia katika kuwania nafasi mbalimbali, kama tungekuwa tuna serikali ya namna hiyo, hakika sera za jinsia lazima zingebadilika, kwa sababu tungekuwa na wanawake wengi ambao wako hata kuanzia kwenye mipango yenyewe kule kwenye vitongoji, lakini kufika kwenye bunge na kule kwenye ngazi ya rais.
Pamoja na takwimu hizi kuonyesha kuna ongezeko, lakini swali linalojiri ni je, wanawake wanaoshika uongozi katika nafasi za juu kabisa za uongozi wanaaminiwa kama waleta mabadiliko ya kweli kwenye jamii zao? DW imezungumza na mratibu wa kitaifa wa Umoja wa Wanawake Wanasiasa Tanzania, Ulingo Wanawake, Dr. Ave Maria Semakafu.
Tatizo lililopo, mifumo ibadilike kikatiba, uwekwe utaratibu au mfumo ambao utawezesha ushiriki sawa wa wanawake na wanaume na kuondoa kigezo cha pesa na kuondoa kigezo cha kupendelea jinsi moja.
Ni kwamba mifumo yetu yote inapendelea wanaume. Ehe, kwa hiyo tatizo ni mifumo.
Hata hivyo, kipimo cha uwiano wa wanawake katika mabunge ya Afrika kinaonyesha kuwa ushiriki wa wanawake katika siasa umeongezeka kwa 1% pekee kutoka 25% mwaka 2021 hadi 26% mwaka 2024. Kwa kasi hii inaelezwa kuwa itachukua mataifa ya Afrika hadi miaka 2100 kufikia usawa wa kijinsia katika mabunge yao. Hali hiyo inaashiria kuwa safari ya ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi ingali mbichi kabisa. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Bajeti za kijeshi kote ulimwenguni zimeongezeka kwa kiasi kikubwa tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine katika ukanda wa Gaza. Kiwango cha sasa ni cha juu zaidi tangu kumalizika kwa vita baridi. Viongozi wa Afrika wanatahadharisha kuwa hali hiyo inapunguza misaada ya kimataifa ambayo ni muhimu katika kuwawezesha mataifa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Thelma Mwadzaya na taarifa ya kina.
Kwenye kongamano la mabadiliko ya tabia nchi lililofanyika wiki jana mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, viongozi wa mataifa ya Afrika, watafiti na wanaharakati walitoa wito kwa wafadhili wa kimataifa kulisaidia bara hilo kuhimili athari za mafuriko, ukame na ongezeko la mawimbi ya joto. Akizungumza na shirika la habari la Reuters, Patrick Verkooijen ambaye ni rais wa shirika la kusaka mbinu za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi Global Center on Adaptation lililo na makao yake makuu Uholanzi na afisi nyingine Kenya. Shirika hilo linaongoza mpango wa Afrika wa mbinu za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi wa AAAP. Alielezea kuwa tunaishi katika mazingira mapya ambapo nafasi ya uwekezaji katika suala la mabadiliko ya tabia nchi ni ndogo na uwezekano wa kufadhili mbinu za kuhimili nao unapungua zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kusaka njia mujarab za kufanya biashara, alifafanua. Mpango wa AAAP umewekeza mabilioni ya dola kwenye miradi ya kuhimili madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ya kupanda mikoko kwenye fukwe za mataifa ya Afrika Magharibi na pia kusafisha mazingira jijini Nairobi tangu mwaka 2021. Bara la Afrika ndilo linalopambana na athari nyingi zaidi za mabadiliko ya tabia nchi, ijapokuwa linachangia chini ya 10% ya gesi za viwanda duniani, kulingana na shirika la utabiri wa hali ya hewa ulimwenguni. Kongamano hilo la Addis Ababa lilitangaza awamu ya pili ya mpango wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuwatolea wito wafadhili wa kimataifa kusaidia kutimiza lengo lake la kuchanga dola bilioni 50 kuimarisha juhudi. Changamoto inayojitokeza ni ushindani unaoibuka kwa sababu ya hali ya kibinadamu ambayo msaada wake umepunguzwa ili kufadhili bajeti za ulinzi zilizoongezeka Marekani na barani Ulaya. Rais wa zamani wa Senegal Macky Sall, ambaye ni mwenyekiti wa kituo cha kimataifa cha Global Center on Adaptation, anakiri kuwa tangu vita kuanza Ukraine, macho yote yameelekezwa kwenye mahitaji ya kuimarisha ulinzi. Afrika inahitaji dola bilioni 70 kila mwaka kutimiza malengo yake ya miradi ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa mujibu wa shirika la utafiti wa sera za tabia nchi Climate Policy Initiative. Kwa upande wa pili, mahitaji ya kijeshi na ulinzi yameongezeka kote ulimwenguni na kufikia dola trilioni 2.7 mwaka 2024 baada ya kupanda kwa asilimia 9.4 tangu mwaka 2023.
Na taarifa hiyo ya Thelma Mwadzaya ndiyo inatufikisha mwisho wa uchambuzi wa ripoti zetu kwa asubuhi hii.
Ni TaarifaYaHabari ambapo asubuhi njema hii nazidi kusonga mbele msikilizaji, na kuomba simama na kituo kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachukua kasi sana duniani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Tupokee makala.
Bora HiQ uliofanywa na taasisi ya utafiti wa kimatibabu ya Kenya KEMRI kwa ushirikiano na muungano wa watafiti wa watoto wa Kenya Capricorn na chuo kikuu cha Oxford uligundua kuwa katika baadhi ya vituo vya afya wauguzi wanawahudumia zaidi ya watoto wachanga 25 katika zamu moja, ambapo kila mtoto hupokea wastani wa dakika 30 pekee za uangalizi, hiyo ikiwa ni chini sana na viwango vya kimataifa. Aidha, baadhi ya wodi za watoto zimeripotiwa kuwa na msongamano na kelele nyingi. Kulingana na ripoti hiyo, akina mama wameripoti kupata msongo wa mawazo, unyanyapaa, na kuchanganyikiwa kutokana na mawasiliano duni na ukosefu wa msaada kutoka kwa wauguzi waliozidiwa na kazi nyingi. Licha ya kuwepo kwa vifaa bora vya kutunzia watoto wachanga na mashine za kisasa, ukosefu wa wauguzi unazifanya teknolojia hizi zisitumike ipasavyo, kutafsiriwa hivyo kuwa vifaa tu bila huduma endelevu ya uuguzi, kama anavyoeleza zaidi Daktari Michuki Maina, mtafiti katika taasisi ya KEMRI.
Newborns in Kenya receive
Watoto wachanga nchini Kenya hupokea sehemu ndogo tu ya utunzaji ambao wanapaswa kupata. Asilimia 30 ya utunzaji unaohitajika haufanyiki. Wauguzi wamelemewa sana na wamechoka. Tulizungumza na wengi wao ambao wamefadhaika sana na wanakabiliwa na kiwewe.
them who are really stressed.
Uhai wa mtoto mdogo, hasa pindi mama anapojifungua mapema au akiwa mgonjwa, unategemea sana huduma ya haraka na ya karibu ambayo haiwezi kutolewa kwa viwango hivi vya chini vya wauguzi. Vifo vingi kabisa hutokea katika kipindi cha siku 28 za kwanza. Watafiti wanasema kuwa hali hii inadhoofisha manufaa ya teknolojia na ubunifu mpya na unatishia uwezo wa Kenya kufikia lengo la maendeleo endelevu la kupunguza vifo vya watoto wachanga hadi chini ya vifo 12 kati ya kila watoto 1,000 wanaozaliwa hai kufikia mwaka 2030. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia watoto UNICEF, nchini Kenya takriban watoto wachanga 33,600 hufariki kila mwaka. Daktari Mary Maina, mtetezi wa huduma bora kwa kina mama wajawazito, anaeleza.
We lose about, say, 4,000
Tunawapoteza kina mama 4,000 hadi 5,000 kila mwaka kutokana na matatizo yanayohusiana na ujauzito, na maisha yanaendelea kana kwamba hakuna kilichotokea. Hii haiwezi kuendelea. Tunawapoteza zaidi ya watoto wachanga 30,000 kila mwaka. Tulipofanya hesabu kwa siku 365 kwa mwaka, tukapata tunawapoteza watoto wachanga 80 hadi 90 kila siku. Kizazi kizima kinapotea hata kabla ya kuishi.
before they leave.
Ingawa kuna wauguzi wengi waliofuzu na kujisajili rasmi, wachache tu wanatoa huduma katika sekta ya umma. Wodi zilizoanzishwa maalum kwa ajili ya watoto wachanga wachache zinapatiwa wagonjwa wengi zaidi ya uwezo. Mazingira haya huathiri usafi, huchochea maambukizi na kuathiri utunzaji wema, na mara nyingi hujipata kwenye hali inayowahitaji kufanya maamuzi ya dharura pekee. Ripoti ya HiQ inaonyesha kuwa kuanzisha na kuhusisha rasmi wasaidizi kwenye wodi wanaoweza kusaidia kwa kazi zisizo za ufundi kama usafi, kuwalisha, kubadilisha nepi, kuwasaidia wazazi, hivyo wauguzi waweze kutenga muda zaidi kwa huduma za kimatibabu. Hatua hizo licha ya kuwa ndogo, zinaboresha mchakato na usafi. Daktari Maina anatoa ushauri wake katika juhudi za kupunguza mzigo kwa kila muuguzi, kuruhusu huduma za karibu na za mara kwa mara kwa kila mtoto.
We really need to
Tunahitaji sana kuongeza idadi ya wauguzi wanaotoa huduma katika vitengo vyetu vya watoto wachanga katika sekta ya umma.
sector.
Kauli hiyo ndiyo inayohitimisha makala hii ya Afya Yako. Kipindi cha leo kimeangazia changamoto za idadi ndogo ya wauguzi kwenye hospitali za umma nchini Kenya na namna zinavyochangia vifo vya watoto wachanga. Nimekuwa mtayarishaji wa kipindi Wakio Mbogo, nikikushukuru kwa kuungana nami hadi mara nyingine. Kwa heri.
Asante sana kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo ya siku ya leo, Grace Kavogo katika usomaji wa habari na vilevile Sudi Mnette katika unaodha wa kuweza kutuelekeza na kurejesha studio za Radio Fortune Africa, ambapo basi wakati huu ni wakati mwafaka msikilizaji kupokea kiziba mkonga cha sasa. Kwenye kiziba mkonga cha sasa asubuhi hii, penzi ni tamu sana unapomhudumia na kumtunza mwanamke, ila mwanaume anapohudumia tu penzi linajawa na mazingaumbwe kibao. Kuna vitu ni asili na uumbaji, vikienda kinyume tu mambo yanagoma. Ni kawaida kichwa kuvuta trela. Vipi ukute trela Inavuta kichwa. Learn to stay in your position properly. Majeraha makubwa sio yanayotoka nje yetu bali ndani yetu. Akili kichwani. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.